Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la wazira lahu wala mu'ina lahu wala mathila lahu wala shabiha lahu wala nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa mustafahu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq fada'ana ila Allah wa tarakana fi mahajjatil bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasul Allah, ya man ataita ila alhayati mubashshira wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Amma ba'd, fa ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ikhwati almushahidin. Leo tunaendelea na siratu nabawiya alsharifa. Waqad ra'ayna awwala ghazwatin ghazaha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama عندما هاجر من مكة إلى المدينة، وعندما أمر المسلمون بالدفاع عن نفسهم أو بالأحرى بالجهاد في سبيل الله. Tumeona aya zilizoamrisha au zilizowapa ruhusa Waislamu kujitetea. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu ba'dama madha aktharu min aqdin wa nisf. Waislamu yataamaluna maa a'daihim fa'rid anil mushrikin. Hilo tuliliona katika Ahdul Makki na miaka miwili alipokuwa Mtume katika Ahdul Madani. Tukazungumza tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote ndani ya miaka 10 alipigana zaidi ya vita 65, yani ghazwa 27 ghazwa na 38 saraya, zote 65 ghazwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imma kharaja binafsihi au arsala makanahu shakhsan sahabiyan min almuslimin. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutawasil kutaja baadhi ya saraya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aqadaha wa ba'athaha na baadhi ya ghazawat allati kharaja binafsihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukasema wanafunzi ambao wanafuatilia masomo ya sira, hizi niqati ambazo tunazitaja ni muhimu sana kwa sababu ni kama cream au ni kama maudhui rahisi katika mada yetu ya sira. Ukija ukiulizwa vita vya mwanzo alipopigana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usibabaike, sema ni ghazwatu al-Abwa au ghazwat Waddan. Al-Abwa, ulama asira wengine kilugha wanasema imeitwa Abwa kwa sababu ya waba, inaonyesha hii sehemu kulikuwa kuna maradhi au misukosuko au mitihani au majanga ambayo yalikuwa yametokea mpaka sehemu yenyewe ikaitwa waba. Unavyoona historia ya watu wa kale, kila pahali kulikuwa kuna tajwa jina lake kutokana na matukio, au walikuwa wakiarikh tarehe zao kutokana na matukio makubwa makubwa yalikuwa yakitokea. Ndio maana wanasema Mtume wulida nabiyu sallallahu alayhi wasallama amal fil, alizaliwa katika ule mwaka wa ndovu, mwaka ambao kabla ya kuzaliwa Mtume siku 50 ndovu aliingia kutoka Habasha au kutoka Yemen bil ahra, akaja akataka kuivunja Al-Kaaba. Hivi ndivyo ambavyo tunaelezea sira ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vita Vya Abwa au Waddan, ina majina mawili vita hivi vilivyokuwa vita vya kwanza vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lam yalqa kaidan, ay lam yalqa harban fi hadhihi alharb, Mtume hakupigana, yani hakukutokea mapigano katika vita vyake vya mwanzo. Na tukasema vinaitwa ghazwa hata kama hakukutokea mapigano, vitaitwa ghazwa. Hata kama watu walikuwa wachache, vitaitwa ghazwa. Hata kama kulitokea munawashati mdogo tu, kutupiana tupiana mikuki, maneno maneno, harb kalami, pia vitakuwa ni vita, vitaitwa ghazwa. Lakini kulitokea jambo kubwa la ahada au wadaa nabiyu sallallahu alayhi wasallama fiha, katika vita hivi aliyeandikiana sulhe na Bani Dhamra, ambayo ilikuwa ni moja katika matukio muhimu sana aliyoyawin Bwana Mtume kuhakikisha kwamba hawa watu hawatuwasaidia makafiri iwapo watakuja kuwapiga vita Waislamu, na hawa watu watakuwa ni msaada wa Bwana Mtume akiwahitaji kwa ajili ya hiyo, na akawapa aman fi anfusihim wa fi amwalihim, kwamba hawa watakuwa katika amani, si wao wala si mali zao, watakuwa katika hali ya salama kabisa. Hili ni moja katika mambo yaliyopatikana muhimu sana katika vita vya mwanzo alivyotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimevizungumzia katika halaka yetu tuliyoizungumzia jana. Leo tutaitaja historia ya mkuki wa mwanzo kurushwa ndani ya Uislamu, awalu sahmin yurma fi sabilillah wa awalu arabiyin muslim yarmi fi sabilillah. Nalo hili ni moja katika masomo muhimu sana ya sira, kujua pale Waislamu walipoanza sasa kupambana na maadui zao, ni nani aliyerusha mkuki kwa mara ya kwanza, aliyeingia katika historia kwamba Mwarabu wa kwanza au Muislamu wa kwanza aliyetupa mkuki wake, aliyerusha, aliyerembea mkuki wake kwa maadui. Hapa ndipo tunapokuja kuzungumza historia ya mtu huyu. Utamjua baada ya muda mchache ambao tutazungumza sira ya ashrafa khalqillahi Muhammad. Ulama tarikh na siyar almaghazi wanasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kufika Madina, alitaka sasa kuonesha na kuanza kujitetea, wapate habari makafiri wa Makka na Makuraish kwamba Muhammadi tunayemjua sasa, alladhi halla fi Yathrib laysa bi Muhammadi alladhi kana na'rifuhu fi Makkata sharafaha Allah, siye yule Muhammad wa Makka. Faaqada awwala liqa, awwala liwa, awwalu liwa uqida fi lislam, sariya ya Sayyiduna Ubaida ibn al-Harith. Sasa hii ni saraya katika zile Mtume ambazo alituma watu badala ya kutoka mwenyewe. Tumezungumza kwamba kuna harb, kuna ghazwa na kuna saria au baatha. Saria ni kikundi cha watu ambao Mtume kawatuma, wanaweza wakapigana na wanaweza pia wasipigane, kwa muhimma maalum. Ni kikosi kilichotumwa katika kazi maalum, pengine ni kufuatilia nyendo za misafara, nyendo za maadui, nyendo za wapiganaji fulani, kinaleta habari kwa Mtume. Ndo saria, jamuha saraya. Kwa hiyo anaweza akatuma Bwana Mtume kundi hilo. Sasa makundi haya kwa mwanzo kabisa kutumwa ilikuwa ni saria ya Ubaida ibn al-Harith. Ulama usira wakasema ni awalu liqa, awalu liwain yaqiduha nabii, bendera ya mwanzo hiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kuifunga na kuipandisha na kuwatuma watu katika muhimma maalum wa kufuatilia nyendo za Ir Quraish. Lengo lake ni kukamata msafara wa Makuraish, warudishe Waislamu baadha amwalihim allati ukhidhat fi Makkah, baadhi ya mali zao zilizochotwa na kutekwa na kuchukuliwa na watu wa Maka. Tulizungumza kuhusu hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kuondoka kwao Maka, kuacha nyumba zao, kuacha mali zao, hawakupata hata nafasi, bali waliopata nafasi ya kutoka na mali zao walirudishwa, kama Suhaibu Rumi tulivyozungumza katika baadhi ya matukio maalum yaliyotokea kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma huyu sahaba anaitwa Ubaida ibn al-Harith kwenda kuteka msafara miongoni mwa masafara ya Makuraish yaliyokuwa yanatoka Madina, yanatoka Maka kuelekea Syria, Sham. Saria hii ya Abu Ubaida ambaye ndiye kiongozi qaidu asaraya au qaidu aljeish la hili lililotumwa na Bwana Mtume na bendera hii iliyofungwa, alikuwa anaongozana na watu 60 minal muhajirin, lakini hao wote 60 walikuwa wanatoka katika kikundi cha muhajirin, yani wale waliohama kutoka Maka kuja Madina. Utaona katika saraya zote Mtume alizokuwa akizitoa nje ya Madina ilikuwa hakuna ansar, kwa sababu tunakumbuka kule kwenye mikataba ya Aqaba, ansari kazi yao ni kumprotect Mtume atakapokuwa Madina. Kwa hiyo kutoka wao ilikuwa aliwahusu sana kwa mujibu wa mikataba ya Aqaba, lakini walikuwa wakipenda wanaweza wakatoka, lakini kazi hii hasa ndio maana ukiangalia sira utakuta wote waliotolewa nje na Bwana Mtume kwa kutumwa walikuwa ni muhajirin. Kama kutakuwa na ansari basi atakuwa mwenyewe tu katoka, lakini hakulazimishwa wala, na akitoka harudishwi wala haambiwi rudi, mwenyewe kwa kujitolea kwake. Kwa hiyo Ubaida alikuwa na kundi la watu 60 min almuhajirin alladhina hajaru maa nabii sallallahu alayhi wasallam ila almadina almunawwara, wakatoka li'tiradi idi Quraish, kwenda kwa arqala huu msafara wa Makuraishi ambao walikuwa wamepata habari. Bila shaka Mtume alikuwa ana uyun, ana watu wenye kufuatilia habari za misafara yao ya kibiashara inayotoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo zinapatikana habari kwamba wametoka leo Maka, wamebeba kiasi fulani cha mali, msafara una watu kama kadhaa kadhaa kadhaa. Habari kama hizi zilikuwa zinapatikana. Mtume anatuma jeshi lake, watu 60 min almuhajirin wakatumwa na Mtume kwenda kuukamata msafara huu, kukutana nao. Msafara ulikuwa ukiongozwa katika kundi la makafiri na zaim min zuamai al-arab akiitwa Abu Sufyan ibn Harb. Utakuta misafara yote ya kibiashara inayotoka Makka kwenda zao Syria, kuna wale vigogo wa Makuraishi, wao ndio walikuwa wakiongoza hii misafara, kwa sababu haya ni maisha yao. Misafara kama hii yenye mali nyingi kama hizi ikija ikivamiwa, ikitokea kuharibikiwa, yani ni ibaratun an qasmi dhahri iqtisad Quraish, ni sawasawa na kusema kwamba ile backbone yao inavunjwa. Kwa hiyo ilikuwa hawatoki kimchezo mchezo, unatoka kuna wenye kulinda ile misafara na mali zao na kuhakikisha kwamba inasalimika, kwa sababu unajua Waarabu katika enzi hizo mambo ya kukutana, kupigana, kunahab na sarika na vitu kama hivyo ilikuwa ni vitu vya kawaida kwao. Naam, wa ahyanan ala bakrin akhina in lam najid illa akhana, wenyewe wanasema saa nyingine hata ndugu yetu tunampora, kama hatukupata wa kumpora isipokuwa ndugu yetu tunampora tu. Vitu vingine vilikuwa vikitokea kama hivyo, na wenyewe walikuwa wakisema unsur akhaka zaliman au mazluman, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, mnusuru, yani msaidie ndugu yako kwa hali yoyote. Ukimwona anadhulumiwa mnusuru asidhulumiwe. Ukimwona anadhulumu, maadamu ni ndugu yako, dhulumu naye pamoja. Hii ndio ilikuwa slogan ya maisha yao, na Mtume pia akaichukua hii, lakini akaifanyia ukarabati. Mtume aliitumia hii akawaambia pia Waislamu, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Waislamu akashtuka, hili tulikuwa tunalitumia tulipokuwa makafiri katika watu wasiomjua Mungu. Leo tumemjua Mungu, vipi Mtume anatuambia unsur akhaka dhaliman au madhluman?
Wakamuuliza, ya Rasulullah, tunajua namna ya kumnusuru akiwa anadhulumiwa, hii ni heshima. Fakaifa idha kana dhaliman, sasa tutamnusuru vipi akiwa anadhulumu? Tudhulumu naye pia kama zamani walivyokuwa wakifanya? Mtume akasema, la tamnauhu ani dhulmi fadhalika nusratuhu, unamzuia ndugu yako asidhulumu, huku ndiko kumzuia, huku ndiko kumnusuru. Zamani si ulikuwa unadhulumu naye pamoja, anaiba unaiba naye, ananyang'anya unanyang'anya naye, anabaka unabaka naye, lakini leo sio hivyo. Akidhulumiwa msaidie asidhulumiwe, akidhulumu msaidie kwa kumkamata mikono na kumpa nasaha, mwambie sasa leo hatudhulumu sisi. Uhodari kuwa mtu hero, sio ukawa unapigana sana unawashinda watu. Hero ni kumsaidia mnyonge. Kuwa mtu mbabe, kuwa mtu ambaye unaonekana una nguvu, kuwa mtu hodari katika mambo. Mtume anasema katika hadithi, laisa shadid bisura innama shadid man yamlik nafsahu inda alghadab. Mtu mbabe mkali hodari sio yule mwenye kupiga piga watu na kudondosha watu, kumpiga mtu knockout au kumwangusha miereka au kumshinda mtu katika vita. Huo sio uhodari. Mtume anasema uhodari ni mtu kuzuia hasira zake wakati wa hasira, ni mtu kujicontrol. Umekasirishwa, umeudhiwa, umebughudhiwa, lakini ukawa unamiliki, unameza zile hasira zako. Huu ndo uhodari. Na mengi yanatukwaza, na mengi yanatukuta, na mengi yanatokea, lakini ukikumbuka maneno ya Allah na mtume wake, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Aya hizi zina maana nini? Haraka, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Kimbilieni kupata msamaha wa Allah, kimbilieni kupata maghfira, kimbilieni kuipata pepo ya Allah upana wake mbingu na ardhi. Imeandaliwa special kwa wamchao. Ni wepi hao? Alladhina yunfiqun, wenye kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, wenye kusaidiana, wenye kuwanusuru wenzao. Mtume alipokuja akaulizwa man khair, man ahabbu nnasi ila Allah wama ahabbu al-a'mali ila Allah, amali gani inapendeza sana kwa Allah? Akamwambia idkhalu surur fi qalbi akhik. Man ahabbu nnasi ila Allah, amali nzuri ni kutia furaha ndani ya moyo wa ndugu yako. Na mtu mzuri anayependeza kwa Allah anasema man ni yule mtu ambaye yunafisu karbata akhi au yaqdi daina au yut'imu ja'ian au kama qala Rasulullah, ni yule mtu ambaye anamuondoshea mwenzake matatizo, anamuondoshea deni, anamuondoshea njaa. Huyu ni mtu bora, mtu mzuri katika dini. Ima mtu ana njaa unamlisha, au ana tatizo unamuondolea, au ana deni unamlipia. Kisha Mtume akamaliza maneno yake akasema, la an amshi maa akhi li fi qada'i hajati, nikatembea nikaondoka na ndugu yangu aliyenifuata kwa ajili ya shida mpaka nikamtatulia shida zake. Ahabu ilayya, hilo kwangu ni muhimu na ni zuri, nalipenda zaidi, min an a'takifa fi masjidi hadha, kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huu shahran kamilan, mwezi mzima. Mtume anasema kukaa itikafu katika msikiti wangu, msikiti wa Mtume, Si jambo zuri kuliko lile la kumwondoshea mtu shida yake anapokuja na shida yake. Inashinda kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume. Ahabu ilayya, hilo nalipenda zaidi kuliko kukaa mwezi mzima itikafu, nimuondoshee kero, shida yake, haja yake, mpaka nimtimizie. Utaona kwamba Uislamu umechukua nafasi kubwa sana katika kujaliana. Ndio maana ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Wakiulizwa swali, kwa nini mko motoni? Hatukusali, hatukuwalisha maskini. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Limadha kullu hadha? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mchukueni, mfungeni, mtupeni katika moto wa Jahannam. Yanamkuta yote haya kwa nini? Hakumwamini Allah, hakuwalisha maskini. Falaqtahama alaqaba wama adraka malaqaba fakku raqaba au it'am fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Unaona, kukipanda kijabali, kazi kubwa hapo, ili ukapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nini ufanye? Kumlisha maskini au kumlea yatima na kumfariji na kumwondoshea kero. Yote ni muawana. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin. Sura nzima inazungumzia kuhusu kulisha maskini na kuwaangalia. Siku ya Kiyama watu wataingia katika pahala pazuri. Innal abrara la fi naim wa innal fujjara la fi jahim. Kwa nini abrar au abrara ni akina nani? Yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafuran aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna binnadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yote ni kulisha maskini. Kwa hiyo kulisha watu imekuwa ibada tajika, ibada iliyotukuka ndani ya Qur'an, kwa sababu mtu kuacha yake akamjali mtu mwingine, hili ni jambo kubwa sana. Ukawa unakwenda wewe unazitafuta familia fukara, na mimi nawapa hongera kutoka katika mahala hapa ndani ya nyumba ya Allah, wale wote waliounda makundi yao, wakaunda NGO zao, wakaunda magrupu yao, ikawa kazi yao kubwa ni kuangalia shida za watu na kuwasaidia. Hongereni sana min fawqi hadha almakan almuqaddas. Hongereni sana watu ambao mnafanya jambo hili lillahi taala, hamuna mnachokipata isipokuwa mnatafuta radhi za Allah, bali nyinyi mnatoa chenu. Watu wanachangishana kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajalia, wanasaidia watu. Zipo group kama Al-Firdaus Charitable, zipo group kama mfano wa Tears of Joy, ziko group kama Kalamu Education, zipo group nyingine ninazozijua na nisizozijua. Zote hizo zinaendelea katika Uislamu kuangalia shida za watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wote ambao wamejikita katika kuacha yao wakashughulikia mambo ya watu. Turudi katika masala muhimu ambayo tunayazungumzia ya ghazawatu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Ubaidata ibn al-Harith wa aqada lahu liwaan wa huwa awwalu liwa'in uqida fil Islam wa ma'ahu 60 min ashabi rasulillah min almuhajirin. Wakakutana huko mbele na Abu Sufyan. Abu Sufyan ana 200 rakiban, jeshi lake au msafara wake kuna watu 200. Utakuta watu 60 hawa na watu 200 wanakwenda kukutana pahala, kuna kazi kubwa. Katika ghazwa gani? Katika saria ya Ubaida ibn al-Harith. Msafara unalindwa na Abu Sufyan. Hapa hakukutokea vile vita vikubwa baada ya majeshi mawili haya kukutana katika sehemu inaitwa Rabigh au Wadi Rabigh, bali kulitokea munawashat.
Kutupiana mikuki midogo ile ikawa inarushwa pale kwa ajili hawa kuprotect msafara wao na hawa kwa ajili ya kuwavamia hawa. Mapigano madogo madogo kama haya ndiyo yaliyotokea katika hii saria iliyotumwa na Bwana Mtume, ndani yake akiwepo sahaba Saad ibn Abi Waqqas, ambaye huyu ndiye mtu wa kwanza kurusha mkuki fi sabilillah katika Uislamu. Yeye mwenyewe alikuwa akisema kuntu awwala man yarmi awwala ramin yarmi fi sabilillahi bisam. Ndani ya Uislamu mimi ndiyo mtu wa mwanzo kurusha mkuki katika sabilillah. Kwa hiyo utakuta kwamba huu ndio mwanzo wa Waislamu kupewa idhni ya kurusha, ya kupigana vita ya difaa an anfusihim, na mtu wa kwanza kuingia katika historia ya Kiislam kwamba anaurusha mkuki kwa mara ya kwanza ni Saad ibn Abi Waqas, na huyu alikuwa hodari sana katika department hiyo. Maana ndani ya Uislamu kuna kila mmoja anatajwa kwa yake. Unajua, lazima kila mmoja ana hiba, ana gift aliyepewa na Allah, ana kipaji fulani. Kuna mahodari wa kuendesha farasi, kuna mahodari wa kupigana kwa panga, kuna mahodari wa kurusha mikuki, kuna mahodari wa kurusha mikuki mirefu ile herba zile za kukamata hizi ukarembea kwa mbali. Kuna mahodari wa kupigana mpaka mateke na mangumi na kukwepa, kila mmoja katika department yake. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanakwenda as a team, na hivi ndivyo watu wanaposaidiana katika hili wanashinda. Lakini pia kuna mahodari wa kusema. Kuna wengine hajui kukamata upanga, wala si hodari wa kuendesha farasi, wala si hodari wa kurusha mikuki midogo wala mikubwa, lakini yeye akisema neno linakuwa mzigo. Na wale wenye kusema pia ni muhimu, tunawajua. Kuna wengine kwa kusema tu utaona hatari, maneno tu. Wapo walikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, akina Abdullah ibn Rawaha, akina Hassan ibn Thabit na wengineo, mpaka Mtume alikuwa akiwaambia baadhi yao, mwacheni aseme huyo, kwa sababu la kalamuhu, maneno yake hayo anayoyazungumza akayatupa kule, aqwa minan nibal, ni mikali, ashaddu minas siham, ni mikali mijineno hiyo, maneno hayo kuliko ile mikuki inayorushwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ni mikali kuliko nini? Mikuki. Kwa hiyo hata wale wanaosema sema sana pia nao wana kazi yao maalum. Ikifika pahali kazi yao ni kusema, wao watakuwa safu ya mbele. Sasa semeni. Ikifika pahala wakati wa kupigana, wapiganaji. Wewe ni kama timu ya mpira, kila mtu anakaa kwenye position yake. Wewe hapa, wewe pale, wewe pale, wewe goalkeeper, wewe unachunga, wewe hivi, na kuna kocha na vitu kama hivi. Ni mifano tunapiga, hatulifananishi jeshi la Mtume mtukufu wa daraja. Ni mifano ambayo tunaiona leo hadhir, watu wanapokuwa wana work as a team, wanakwenda kushambulia, wanarudi kwa pamoja, wanamsaidia, ndio ushindi unapatikana. Lakini wewe ukishakosa goli unasimama kule kule, unasubiri pasi tu, huku watafungwa wenzako, huku watavamiwa, watazidiwa. Kwa hiyo tunaenda tunarudi, tunashambulia pamoja, tunarudi kwa pamoja, tuna defend pamoja, tunakuwa tunasaidiana sisi kwa sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilituma jeshi hili la saria ya Abu Ubaida ibn al-Haritha kwa watu 30, watu 60 wakaenda kukutana na watu 200 wanaoongozwa na nani? Abu Sufyan ibn Harb. Hakukutokea vita, lakini kulitokea munawashat. Munawashat yani ni mapigano madogo madogo. Katokea katika kundi la makafiri walikuwepo watu wawili Waislamu ambao wao hawakupata fursa ya kuhama kutoka Maka kuja Madina. Mmoja akiitwa Utba ibn Ghazawan, mwingine akiitwa Miqdad ibn al-Aswad au Miqdad ibn Amr. Miqdad ibn Amr huyu pia jina anajulikana, mara nyingine utamsikia Miqdad ibn al-Aswad al-Bahrani.
Al-Hadrami katika baadhi ya riwayati kama hivyo zilivyozungumzwa. Miqdad alikuwa mmoja watu mahodari, hakupata fursa yeye ya kutoka Makka kuja Madina na wengine. Lilipokutana jeshi la Waislamu katika saria ya Ubaida ibn al-Harith, alikuwepo upande wa makafiri kule, akapata fursa ya kukimbia kuungana na ndugu yake kuja kwa Mtume, yeye pamoja na Utba ibn Ghazawan. Hii ilikuwa ni faida kubwa, kwa sababu walikuwa wanazuiwa zuiwa na kule Makuraishi, wengine walikuwa hawajui kama hawa watu wameshakuwa Waislamu. Kwa hiyo walikuwa nao tu katika misafara mara nyingine, lakini mtu ni Muislamu lakini anaficha Uislamu wake. Ndio ilitokea kwa Ghazawan, Utba ibn Ghazawan na Miqdad ibn al-Aswad. Tutakuja kuona huko mchango wa Miqdad ibn Amr wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji rai kutoka kwa Waislamu. Tutakwenda kumwona huyu ni mtu muhimu sana, Miqdad ibn Amr au Miqdad ibn al-Aswad na Utba ibn Ghazawan pia. Ihfadhu hadhihi al-asma laha ahamiyatuha fi sira. Ndani ya sira usiache kitu kinachozungumzwa. Hifadhi majina na matukio na sehemu ambazo watu wamekwenda kukutana na mambo muhimu muhimu ambayo yanatajwa pale, ili uje upate kuwa muarrikhun bari'un katika hii uwanja wa siratun nabawiya. Alhasil, Utba ibn Ghazawan na Miqdad ibn Amr wakapata nafasi ya kuponyoka kutoka katika kundi la makafiri ambako kule walikuwa wanaendelea kuficha Uislamu wao, wakajoin na ndugu zao Waislamu, wakarudi nyumbani wakiwa katika hali ya kutia wasiwasi sasa makafiri. Kwa nini hakukutokea vita moja kwa moja? Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuona kwamba sasa tunatakiwa tuwatie hofu hawa watu, na mwenyewe Mtume anakwambia nusirtu birru'bi, mimi nimenusuriwa, sina woga. Uoga unapelekwa kwa maadui zangu, tena masirata shahar, kama jeshi langu linakwenda mwendo wa kwenda mwezi mzima kukutana na adui yangu huko kwa muda wa mwezi, huko waliko maadui zangu, wakipata tu habari kwamba Muhammad anakuja, hofu inawajaa. Kwa hiyo jeshi la Mtume linaweza likawa jeshi dogo, lakini wakisikia tu anakuja Muhammad, bardan yartaishun, wanasheki, wanatetemeka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa baadhi ya khawasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja hiyo, wapinzani wake walikuwa hawawezi wakakaa bila ya kuwa na hofu, na vita kama hivi tayari vilikuwa vimeshaanza kupeleka hofu kwa watu makafiri. Saria ya pili, saria hii tunasema hakukutokea vita, bali kulitokea munawashat, vita vidogo vidogo vya kurushiana mikuki. Tunapata kwamba awwalu man rama fil islami ni Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqas. Katokea vita vingine vinaitwa Saria Hamza ibn Abdul Muttalib. Saria ya Hamza ibn Abdul Muttalib nayo ni saria ya pili. Kuna ikhtilafu kidogo katika ulama usira, wengine wanaiita hii ndio ya kwanza na ile tuliyozungumza kwanza ndio ya pili. Kwa hiyo ikhtilafu hii ni sio kubwa sana. Saria ya pili ikawa ya Hamza ibn Abdul Muttalib, Mtume akamtuma na watu 30 kwenda vile vile liarqalati iri Quraish, misafara ya Makuraishi kwa ajili ya kuipinga au kuizuia na kuchukua mali ambazo zilikuwa ni mali za Waislamu zilizoachwa kule Makka. Hamza ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali anaitwa Asadullah wa Asadul Islam, simba wa Allah. Alikuwa hodari sana katika vita. Akatumwa na Mtume katika muhimma huu na watu 30, wakenda kukutana na Abu Jahal akiwa na watu 300 na msafara. Unaona, kila msafara wa Makuraish anauongoza kigogo, sindidun min sanadid Quraish, kigogo katika vigogo wa Makuraish. Ule wa kwanza Abu Sufyan bin Harb, huu wa pili Abu Jahal. Ule wa kwanza ulikuwa na watu 200, huu na watu 300. Waislamu kule walikuwa 60, hapa ni watu 30 tu.
na watu 300. Lakini pia hakukutokea vita katika msafara huu ambao alitokea mmoja katika makabila fulani akaweka akasimama akawa ni mwenye kuweka mambo sawa ili watu wasipigane, wasiingie katika mapigano, na akawa ni mwenye kufaulu kufanya hivyo. Msafara wa tatu ulikuwa sio msafara bali ni vita, ni ghazwa sasa, sio saria tena. Kwa hiyo hivi alitoka Mtume, zikiitwa Ghazwatu Buwat. Tunavyozungumza leo inawezekana isiwe taratibu hii ambayo nimeizungumza, tunazungumzia matukio ambayo yalitokea. Inawezekana hivi vita vilikuwa mbele kabla hii misafara miwili tuliyoitaja, lakini tumeitaja saraya zilizotokea baada ya hapo. Kwa hiyo vita hivi vya Ghazwatu Buwat, na Buwat ni ismu jabal katika majabali ya Juhaina, katika makabila muhimu sana yale yaliyokuwa yana mujawara na hawa watu. Mtume akatoka na watu 200. Rasulullah ndiye qaid, kiongozi mkuu wa jeshi hili la Ghazwatu Buwat, akaenda kukutana na jeshi la Umayya ibn Khalaf likiwa na watu 100. Angalia, kwa mara ya kwanza hapa unasoma katika sira, Waislamu walikuwa na watu wengi wanajeshi kuliko makafiri. Sio mara nyingi sana utapata Waislamu wako katika hali hii, wanalishinda jeshi la makafiri. Ukisoma sira utakuta wengi, mara nyingi sana Mtume akienda vitani, Waislamu ni kidogo, makafiri ni wengi. Lakini Ghazwatu Buwat, Mtume alitoka na watu 200 akaenda akakutana na watu 100. Watu 100 hawa wanaongozwa na Umayya ibn Khalaf, na ndani yake kuna 2500 ibil iri, ile msafara wa wanyama wale wanaokwenda dhakham. Huu msafara vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuupata, na lam yalqa kaidan ay harban, wala hakupiganwa, hakukutokea mapigano, kwa sababu wanafika pahala wanataka kukamata msafara ulikuwa umeshapita, umeshaelekea zao sehemu nyingine huko. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika vita vingine vinaitwa Ghazwatul Ushaira, na vizungumza haraka haraka hivi kwa sababu ni vidogo vidogo na hakukutokea mapigano makubwa, bali kulitokea baadhi ya mambo fulani fulani. Kama moja katika hivi saraya, alitokea bwana mmoja akiitwa Majdi ibn Amri al-Juhani katika kabila la Juhaina, akaweka mambo sawa, akawaleta watu wote kuwapatanisha kwamba wasipigane, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka baada ya hapo katika Ghazwatul Ushaira. Ghazwatul Ushaira, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia lam yalqa fiha harban, hakukutana na matukio yoyote ya vita wala hakukupiganwa, lakini kulitokea jambo moja la sulhi, wadaa, yani salaha. Alikutana na kabila hili akawa ni mwenye kuandikiana nao mikataba na sulhi. Bani Mudlij, kabila ikiitwa Bani Mudlij na hulafauhum min Bani Damra, kwamba hawatopigana na Mtume na watasaidiana na wala hawatowasaidia makafiri. Na hivi vilikuwa ni vitu muhimu sana katika kuhakikisha mustakbali wa Mtume unakuwa very bright katika maisha waliokuwa wakiishi. Kwa haraka haraka, hivi ndo vitu vinne ambavyo leo tulipenda tuvizungumze. Saria ya Ubaida ibn al-Harith ambayo ni ya kwanza, saria ya Hamza ibn Abdul Muttalib, na Ghazwatu Buwat na Ghazwatu al-Ushaira. Vitu vinne hivi muhimu sana kwa siku ya leo, tunaviona kwamba vinatangulia, ni utangulizi ya vita kuu ambayo inakuja kule inaitwa Ghazwatu Badr al-Kubra. Tutakwenda kuizungumza inshallah katika vipindi vyetu vijavyo, lakini jiandae sasa, tumeingia katika marhala nyingine muhimu sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa idturra an yarfaa saifan lidifai an nafs, wamemchokoza na imembidi anyanyue upanga kwa ajili ya kuiprotect himaya na daula ya Kiislamu, akiwa yeye ndio raisuha hakimuha, na wengine wakiwa wanafuata. Tutaona mambo mengi sana katika marhala madaniya au ahdul madani ambayo yametokea kumuhusu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.